Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliyesimama hapa kwa majina naitwa Richard Mnandi Sempambo. Ni mzee kijana ambaye ni mkubwa wa marehemu Samuel Mnandi Sempambo. Kwanza kabla ya yote nipende kuambieni shuhuda moja iliyotokea kule Dodoma siku ya tarehe 30 saa 6 usiku. Niliongea na injinia wakati ametoka Dodoma alipokuja hapo Mlandizi. Aliniambia jambo ambalo nikahakikisha kwamba ndugu yangu mdogo wangu hayupo tena duniani, lakini amepaa mbinguni. Ninamaanisha kwamba injinia aliniambia wafanyikazi wake, alitoka mmoja usiku, ilikuwa kama majira ya saa 5 saa 6, kutoka nje aliona kitu kama ndege aliyesimama katika ile jiwe la msingi la shule ya Mount Sayuni Sekondari pale Dodoma. Lakini akamwambia kwamba bwana, hicho kitu nilichokiona ni kikubwa, lakini ni cheupe kupita maelezo. Akasita, akaingia ndani, akamwita mwenzie, akamwambia bwana, hebu toka. Yule mwingine akatoka, akamwambia bwana, kuna kitu kile pale kwenye jiwe la msingi, wewe unakifahamu? Alipoangalia akasema, bwana, sasa kitu gani kile, mbona cheupe mno? Basi baada ya maneno wanasema, wanamwambia injinia kwamba hicho kitu kikawa kimeruka, hawakujua kwamba kimeenda wapi. Haleluya! Kwa maneno hayo mimi nikaona kwamba Mungu bila shaka huyo ndege labda ni malaika aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuja kumchukua ndugu yangu Samuel kumpeleka mbinguni.
Poleni na msiba mamangu, pole na imani Mungu ndio mfariji mkuu, ataendelea kukufariji. Napenda niwashukuru wazazi kwa upendo wenu, kwa muda wenu wa hali na mali mlioweza kutusaidia na kutuitika. Mimi napenda ninukuu maneno machache tu alokuwa napenda kuyaongea mkurugenzi wangu Samuel Sempambo. Kila ninapokuwa nakutana naye baada ya kikao cha wazazi na kukusanya maoni ya wazazi, alikuwa na neno lake moja tu, ananiambia, mama, napenda kumuona Mtanzania, mtoto wa Mtanzania wa hali ya chini akipata elimu iliyo bora, akipata elimu ambayo ile alishindwa kuipata, ila mimi natamani nimpe. Na ndio maana maono yangu yapo katika Mount Sayuni. Naomba wazazi mnitie moyo, naomba wazazi mnifariji, ili ile ndoto yangu ninayoiishi iweze kufanikiwa. Unaona haya majengo mama, naweza nikafungua kitu chochote, lakini ndoto yangu ni kumwona mtoto wa hali ya chini akiipata elimu. Wazazi wa Mount Sayuni wote ni washuhuda wa hilo jambo. Nadhani wote mna ushuhuda wa hilo neno. Alikuwa anapenda kulitumia. Mimi ni mzazi ambaye mtoto wangu alikuwa ni mwanafunzi wa tatu kusoma hapa. Yaani shule inaanzishwa tukisomea dining, mwanangu alikuwa ni mwanafunzi wa tatu ambaye sasa hivi ni mwalimu. Ametokea hapa Mount Sayuni. Na ndio mwanafunzi wa kwanza kutoka hapa shuleni, shule ikiwa imesajiliwa. Aliniaminisha nikaamini kumsomesha mtoto wangu miaka 7 ikiwa shule bado haijasajiliwa, mpaka tunapata usajili, mpaka tunafikia hapa. Na sijui nielezeje ili nipate kueleweka. Msiwe na wasiwasi wazazi, naomba niwatoe hofu. Mkurugenzi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuvunjika. Ni bosi ambaye alikuwa anaweza kumsikiliza mtu wa chini yake. Alikuwa ni mnyenyekevu na alikuwa ni mtiifu. Lolote lile utakalomwambia hajawahi kukataa. Alikuwa analisikiliza na analifanyia kazi. Hajali umri wako, hajali cheo chako, wala hajali nafasi yako. Kwa hiyo naomba niwahakikishie tu wazazi, Ili Mount Sayuni iendelee kuwa mbele. Hakuna Mount Sayuni bila mtoto na hakuna mtoto bila mzazi, na wazazi wenyewe ndio nyie ambao tunawategemea. Cheni na bondi aliyotutengenezea mkurugenzi, hatutateteleka. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu pamoja na maombi yenu na watoto wenu mkiendelea kutuamini, naamini Mount Sayuni tutatoka hapa tulipoachwa, tutafika kule ambapo kulikuwa kuna ndoto zake na maono yake. Asanteni, karibuni.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Mimi nimesimama kama mwakilishi kutokea benki ya CRDB. Ni jambo ambalo limetumiza sana kama taasisi ya fedha. Marehemu binafsi nilifahamiana naye mwaka 2012. Ni muda mrefu kidogo. Wakati huo nilikuwa tawi la hapo Mbezi, na marehemu alikuwa ni mtu mwema sana, na aliweza kushirikiana na sisi katika ndoto zake na si kuhakikisha kwamba tunakwenda kukamilisha zile ndoto. Nichukue nafasi hii nitoe neno moja kwa ajili ya familia. Bado sisi kama taasisi ya fedha tutaendelea kushirikiana na familia ya marehemu ili kuweza kuhakikisha ile ndoto ambayo marehemu alikuwa anaipigania kipindi chake chote inakwenda kutimia. Binafsi, ukiachia kwamba nilikuwa ni mfanyakazi wa benki ya CRDB, lakini mimi pia nilikuwa ni family friend. Inaniumiza sana, siwezi kuongea sana, inaniumiza sana. Inaniumiza kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa tuna uzinduzi wa shule ya Mount Sayuni Dodoma, na tulikuwepo wote na alikuwa na afya njema. Lakini taarifa zilipokuja ofisini, kila mtu amepata na simanzi kubwa sana. Ni kitu ambacho hatukutarajiwa. Lakini tuseme tu kazi ya Mungu haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana liendelee kubarikiwa. Nitawasiliana na familia niweze kukabidhi sadaka za rambirambi kutoka benki ya CRDB. Poleni sana.
Na wakati huu niweze kuzungumza kwa ufupi sana. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wazazi wa wanafunzi, majirani, wanafunzi, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, poleni sana kwa msiba mzito wa ndugu yetu, baba yetu na rafiki yetu. Tukiri wazi kuwa sisi kama taasisi ya Mount Sayuni tumeondokewa na mtu muhimu sana katika maisha ya taasisi hii, ambaye siku zote tulimfananisha na nguzo iliyoshikilia jengo kubwa, ambayo bila uwepo wake uimara wa jengo hilo si thabiti. Baba yetu Samuel Sempambo aliamini katika upendo, umoja, ushirikiano na usawa. Hivyo hata alipokuwa katika eneo la hapa shuleni hakuweza kujiona kama boss. Baba yetu alipiga kazi, alifanya kazi, na hata kama ungelifika hapa usingemdhania kama huyu ndio bosi wa Mount Sayuni. Utamkuta ameshika tofali, mara yuko jikoni, mara anafyeka, mara anafagia, mara anapiga deki. Alikuwa akipiga kazi muda wote, hukudhania kama ndiye bosi, na alikuwa ni mshauri kweli kweli. Alikuwa kama mwalimu, lakini pia alikuwa kama mpishi. Akienda kwa wapishi, basi utakuta anashirikiana nao. Alikuwa kama mfanya usafi, akishirikiana na wafanya usafi. Vivyo hivyo alikuwa wakati mwingine kama fundi, utamkuta anajenga, ameshika tofali, anapiga plasta. Alichapa kazi baba yetu, na alikuwa pia mlinzi, kwani alifanya kazi yoyote pale alipoona inafaa ashiriki. Licha ya kuwa mkurugenzi wa shule, lakini ofisi yake ilikuwa sehemu yoyote ile unapokutana naye. Aliniambia, mkuu, ofisi yangu ni sehemu yoyote, una jambo unanikuta niko nafagia, wewe niambie. Na ni kweli hakuwa na ofisi. Yeye popote pale ulikuwa ukimweleza changamoto yako au shida yako, na ilikuwa ikitatuliwa. Na pia alisisitiza kwa habari ya kufanya kazi. Alisema fanyeni kazi kwa ushirikiano na pendaneni pia. Ni maneno ambayo hayakukauka kwenye kinywa chake daima. Alipenda wafanyakazi katika taasisi hii wasigawanyike, bali washikamane kama nyuki katika mzinga. Kwa maneno yake tulifanya kazi kwa pamoja, na hata usipokuwepo mmoja wetu, pengo halikuonekana kamwe. Kwa namna ambavyo alitufundisha, kwa namna ambavyo alituelekeza, ndivyo jinsi ambavyo tunaendelea. Tunafanya kazi kwa kushirikiana, tunafanya kazi kwa umoja, na ndivyo jinsi alivyotujengea baba yetu Samuel Mnandi Sempambo. Baba amelala, baba yetu amelala, baba yetu amepumzika, mshumaa umezima. Ni taarifa ambayo tulipokea kwa machungu mno, huku tukidhani ni ndoto. Miongoni mwetu tulikumbuka ndoto ya mbeba maono huyu aliyetamani Mount Sayuni kuwa sekondari, kisha izaliwe chuo. Imekuwa ni mapema mno, lakini twapewa faraja katika kitabu kile cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 8. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo ameumaliza shujaa wetu, ila ndoto zake zitaishi milele, kwani katika maisha yake amevipiga vita vizuri. Sisi kama wafanyakazi, kwa kutambua umuhimu wa maono ya ndoto zake, tunaahidi kufanya kazi kwa bidii. Tutachapa kazi usiku na mchana mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, kama jinsi ambavyo baba yetu alikuwa akifanya, nasi tutafanya kazi kwa bidii ili kuishi na kutimiza ndoto za baba yetu. Kwa niaba ya wafanyakazi wote, natoa salamu zetu za pole kwa familia mpendo wetu Samuel Mnandi Sempambo, ndugu jamaa na marafiki wote mlioguswa na msiba huu, poleni sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake litukuzwe. Amen.